Biwi la simanzi limetanda katika eneo la Ting'a, eneo bunge la Mugirango Magharibi katika kaunti ya Nyamira baada ya mwalimu mmoja kujiua kutokana na madai ya kulaghaiwa shilingi milioni 1.5. Joseck Ondara mwenye umri wa miaka 38 alikuwa mwalimu katika shule ya mseto ya Gesure. Anadaiwa kujirusha kwenye kidimbwi cha maji katika eneo hilo. Kulingana na barua aliyoandika marehemu, mwanamke mmoja alikuwa amemwandikia jumbe za kumtishia. Aidha, analalamikia kulaghaiwa na watu watano zaidi ya shilingi milioni 1.5 ambazo alikuwa amelipa ili kumiliki kipande cha ardhi. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Manga Sengera walifika kwenye eneo la tukio na kuupeleka mwili wa mwenda zake katika hifadhi ya maiti.
Malalamishi ambayo ameweka kwa barua ndiyo yalimfanya akaenda kujiua. Kwanza alisema kuna msichana ambaye anaitwa Caroline ambaye alikuwa na threaten yeye eti atamuua. Alafu pili, ako na wale ambao wako na pesa zake, alikuwa ni kama ameuza, amenunua mashamba. Grupu mbili, grupu ya kwanza wako watu watatu ambao wako na 800,000. Alafu grupu ya pili wako wawili ambao wako with 700,000. Alafu hao sasa ukijumlisha hizo pesa pamoja inakuwa ni 1.5 million.
Direction alichukua ni kwenda kwa hicho kidimbwi. Sasa kufika pale kwa umbali tukaona mwili ambao unaelea juu ya maji, na kufika karibu tukatambua kwamba ni yeye mwenyewe ambaye yuko ndani ya maji lakini amekufa.
Alikuwa na pesa. Sasa in the process ya watu kumulaghai na kumudai pesa hizo ikawa problem. Tena wanamtishia maisha that hautamaliza this week. Sasa ndio nafikiria akaona badala ya kuuawa wacha ajitoe uhai.